Jambo wandugu wapenzi, Yohane 4:23 inasema, lakini saa inakuja, imekuwa hata sasa, wakati waabudu wa kweli watakapoabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu Baba anatafuta watu kama hawa wamwabudu. Sasa tunajifunza namna gani kuabudu. Tunapaswa kuabudu katika roho na kweli. Hivi tunaona mambo mawili. Kwanza, tunapaswa kuabudu katika roho. Maana yake tunakuja katika uwepo wa Mungu ndani ya utu wetu wa ndani, roho ya mwanadamu inayoshirikiana na Mungu katika uwepo wake. Matendo ya Mitume 17 na 24 inasema, Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote ndani yake, yeye aliye Bwana ya mbingu na dunia, hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mkono. Basi ibada yetu si kwa kimwili au mikono. Na ya pili, tunapaswa kuabudu katika kweli. Maana yake tuwe wa kweli, si kwa udanganyifu, kwa sababu tunafikia mbele ya Mungu anayejua mioyo yetu. Sasa mawazo, kama Mungu anawatafuta watu kama hawa, je, sisi tuko namna ya waabudu anayofurahia kupokea? Tuwe wale wanaoabudu Mungu katika roho na kweli. Amina.